Ndugu wapenzi watazamaji, kama kawaida tunakuja na Osmani yetu. Hapa tunamuona Olafila, tunamuona na Fatuma wakiwa wanamuangalia Osman wakati anaingia narudi, wanaanza kuangalizana. Ah, vipi tena inakuwaje? Mpaka Fatuma anaanza kushangaa. Bara wanamuona Sofia anaingia. Kwa makeke yote. Unaona? Hapo na Osman anaingia kichwa kainamisha chini kama kuna jambo fulani hivi. Lakini Fatuma anawaza kuna kitu gani? Mara anakutana na Halima uso kwa uso. Ay, vipi? Yaani mpaka aelewi, yani huyu mtoto aelewi akawaka hivi inakuwaje? Hawa ndo maadui. Hawa ndo wanatusumbua tena, inakuwaje mwanakaribisha tena huku kwenye kambi yetu? Bara yeye anaonekana anacheka, anabashasha, anafurahi. Halima naye anaona anaingia na manjonjo kwenye farasi, utamwambia nini? Sasa Bara anaingia na nini na Fatuma huku sasa. Huyu bibi huyu anaanza yale majigambo. Sofia anaanza majigambo mbele ya Osman, lakini Osman anavumilia. Kama kuna jambo fulani hivi, Osman anavumilia kama okay, tuingie ndani tuende kwenye kikao. Bwana wanapanda Osmani na Sofia na Jokstai wanaingia kwenye kikao, au wanaingia kwenye kikao huku mpaka wanaangaliana, shangaa nini kinaendelea, mbona tuelewi? Mara Halima kaja. Huyu Fatuma haelewi elewi. Baya yeye anacheka cheka. Nyie mmetoana wapi? Mmezoleana wapi? Mpaka mnakuja huku. Huyu ambaye alikuwa ni adui mkubwa Sofia kashataka kukuua mama. Kashaleta matatizo makubwa. Anataka kumuua baba. Wewe unamkaribisha unakuja naye tena unakuja na Halima na mbona sielewi? Fatuma bwana akaa na mind, akaenda akamuuliza kaka yake, kaka vipi, mbona sielewi? Kaka mtu anasema mimi sielewi kwa kweli kinachoendelea. Wanabaki kuulizana na Olafila. Akasema ngoja mimi nawafuata kule kule. Sasa alivyotoka pale, Bara akaenda pale anampitisha kwa wanawake wengine pale mle ndani, wafanyakazi wengine pale, mara akampeleka kwenye library yao. Sasa nani Halima alisema anahitaji kupumzika kwanza, anajisikia kachoka. Kwa hiyo akataka kwenda kwenye library kwenda kuperuzi kwenye vitabu nini. Si unajua watoto wa kule bwana sio kama sisi huko wanapenda penda kujisomea na nini, sio sisi huko mara kusikiliza sio taarabu sio nini. Mara singeli. Unaona bwana? Sasa akawa anaongea ongea pale na Bara anamliwaza na nini, usiwe na wasiwasi kwa sababu Bara kashaambiwa kabisa huyu ndo mwanae na Sofia akamwambia, ndo naona kama ushoga umetokea hapo. Sasa huyu haelewi, Fatuma haelewi kinachoendelea, anaona maadui wamewakaribisha humu wataleta matatizo, hii haiwezekani. Anaamua kumfuata kule kule Halima. Ehe, Halima unaniambia wewe kinachokuleta huku ni nini? Umekuja kufanya nini? Kwa sababu umetuletea matatizo makubwa. Wewe unatuchomesha, unatoa siri za humu ndani, unakuwa kama spy unapeleka kule. Sisi tushapesa tushakujua, lakini sasa bado umeendelea kuja na bado unamganda mama. Unamganda kwa sababu gani bi mkubwa? Kwa nini unamganda, unajipendekeza? Sasa bara kusikia hivyo akaamaki. Hii haiwezekani. We Bara akasikiliza kuna hii haiwezekani, akaingilia kati. Wewe huyu unajua ni dada yako, huyu ni mdogo wako, ni mwanangu Halima, unayesikiaga Halima ndo huyu. Unaona huyu ndo Halima. Sio kwa unavyosikia yule mtoto sio anamuita sio wewe na sio nani. Ah, huyu ndo mwenye huyu. Akasema hapana mama, mimi usiniambie kitu chochote bwana. Usiniambie, mimi sikuelewi kabisa. Ni mchezo unaoendelea, mimi hata siwezi kwa sababu watu washatusaliti sana maspa. Ah, na Halima kusikia hivyo naye akamaindi, akaamua naye atoke nduki. Akasema da, jamani nimekuja huku, nimetoka kwenye magumu, nimefika hapa, nimemjua mama, nimekuja kupumzika, bado mnaniletea shida. Huku tena yuko Osmani anaongea na walinzi wake, washauri wake, lakini inaonekana huyu alivyokuja huyu. Huyu bibie Sofia kama ana jambo fulani, alafu kuna kitu ana gari anajiami sana. Huku bibie naye Fatuma bado hajatulia kabisa, yani bado yani haimuingia akilini, yani imekuwa kuwaje? Imekuwa kuwaje mpaka watu wanaletwa humu ndani hivi hivi? Yeye bado anaonekana kucheka na tabasamu, lakini Olafila na huyo mwenzie wanaangalia jinsi mtoto anavyo mind, anavyoongea, alafu inaonekana mtoto anavyoongea maneno yake yana point. Wewe hawa ni maadui ambao umewasumbua sana. Wametaka kuwaua, wamewapindua. Sawa, hawa ni maadui. Inakuwaje sasa unawakaribisha humu ndani? Ndio maana kweli mtoto anavyoongea anaonekana kama ana point. Okay jamani, mimi naishia hapo ili kusudi hata kesho tupate kitu kingine cha kuzungumza. Yaani mwendo wetu ni huu. Osmani, Osmani, Osmani. Haya mambo mengine yatakuja baadaye. Nawaambia kuna season nyingine zinakuja naziandaa, lakini kwanza tuko na Osman. Ciao.